Ya mavuno. Tusalie kwenye biashara. Mandhari ya kuvutia, utamaduni wa kipekee pamoja na biashara za bidhaa za kitamaduni zimesheheni katika eneo la View Point. Wasafiri husimama hapa wakivutiwa na uzuri na wa asili wa fursa ya kununua bidhaa za kitamaduni. Lakini licha ya mvuto huu wa kipekee, wafanyabiashara wa hapa wanakabiliwa na changamoto nyingi. Je, utalii wa ndani unawasaidia vipi na nini kifanyike kuboresha hali yao? Mwandishi wetu Kimaku Chege alizuru eneo hilo na anaangazia taarifa hii kwa kina.
Hapa ni mwanzo wa bonde la Ufa ambapo pia ni kivutio kwa watalii wengi humu nchini. Wengi wao hutumia nafasi hiyo kupiga picha na pia kununua bidhaa tofauti za kienyeji. Kwao, sehemu hii sio tu eneo la kupumzika, bali pia ni fursa ya kusaidia biashara za ndani na kukuza tamaduni za Kiafrika.
So on our way back, we were amazed by this view. So we had to stop over to get a great look at it. We have some fun, and then we go back to on our way to school.
And the best thing that has attracted me most is the artifacts and the views, the escarpments below us, as you can see. And also, we're here to promote the African culture. We buy anklets, we buy the paintings, we buy the shukas and the kikois, and that's why we love Viewpoint.
Sasa watalii wanakuja kujionea huko chini, wanakuja kujionea Longonot, Margaret, Suswa, hizo milima yote iko pande ya Rift Valley.
Kwa wafanyabiashara wa hapa, utalii wa ndani umekuwa tegemeo kubwa hasa baada ya janga la COVID-19.
Local tourist walikubali na waendelee hivyo hivyo, kwa sababu hiyo kuanzia COVID hiyo miaka 6 tangu wa leo, naweza sema local tourist is the number one kwangu, kwa sababu unakaa siku mbili tatu bila kuona mgeni, lakini almost karibu kila siku unapata Mkenya mwenzako anakuja na kununulia 200 300.
Hata hivyo, wanakumbwa na changamoto kwa utovu wa usalama, miundombinu duni na ukosefu wa maeneo mazuri ya biashara, wakisema iwapo serikali itasaidia kwa kujenga barabara na maduka bora, biashara zao zitanoga zaidi.
Sekta yoyote ikiwa hiyo area mko na ulinzi mzuri, biashara itafanyika, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukitembea ukikuta mahali hakuna ulinzi, hutatulia, utaenda. Lakini ikiwa na security mzuri, utasaidika.
Serikali ikitujengea kama hiyo vitu ya kuvutia watalii, tutafurahia sababu biashara yetu itakuwa juu. Tunaweza fanyiwa mzuri, hii parking ifanyiwe mzuri.
Licha ya kuwepo kwa watalii wa kimataifa, wengi wa wafanyabiashara hawa wanatoa wito kwa serikali na wadau wa utalii kuhakikisha kuwa faida za sekta hii zinawafikia wote.
Siwezi kusema watalii wanasaidia, labda watalii wanasaidia serikali, lakini watalii hawasaidii mkulima mdogo.
Ile msaada inatoka kwa tourist fund. Tungeuliza serikali tusaidie kama hiyo, tuweze kustock manyumba yetu na kujenga duka mzuri.
Ombi sasa la wafanyabiashara hawa ni kwa serikali na idara zote husika kuboresha kituo hiki ili kuwa kivutio kwa watalii wengi. Kimaku Chege nikiripotia runinga ya KTN, kaunti ya Kiambu.
Bila.